Hakika matumizi ya mfumo huu yamethibitisha nia ya dhati ya serikali ya kuimarisha usimamizi wa rasilimali fedha kwenye ununuzi wa umma ambapo inakadiriwa kutumia zaidi ya asilimia 70 ya bajeti ya serikali. Sisi sote ni mashahidi kwamba matumizi ya mfumo huu yameleta tija kubwa, yameziba mianya ya rushwa, yameongeza uwazi na uwajibikaji, na yote haya ni katika kuhakikisha tunapata thamani halisi ya fedha. Ndugu Mwenyekiti, mkoa wa Iringa umeyapokea maelekezo ya serikali kuwa kila ununuzi unaofanywa na taasisi za serikali ni lazima ufanyike katika mfumo wa NeST pekee. Na mimi kama kiongozi wa mkoa huu nao jukumu la kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa, na hivyo nawaahidi kuwa nitalisimamia swala hili kikamilifu kwenye halmashauri zote. Nichukue nafasi hii kuweka msisitizo kwa kuzitaka taasisi zote za umma katika mkoa huu kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha inachakata manunuzi kwa kutumia mfumo wa NeST. Natambua hapo baadhi ya watendaji wa taasisi nunuzi zenye sababu zao binafsi wanaweka visingizio mbalimbali ili mradi tu wasitumie mfumo wa NeST kwa kuwa wanafahamu unawabana kufanya ubadhirifu. Nitoe onyo kwa watendaji wenye tabia hii isiyofaa na kuwasihi wawe wazalendo. Endapo kuna mtu ana changamoto ya kutumia mfumo, PPRA wamesema wanatoa mafunzo mahususi, pia ukikwama wasiliana nao moja kwa moja.
Mpaka sasa taasisi ambazo tumesajili kwenye mfumo wa NeST ni 1143 mpaka sasa. Hata hivyo, kuna baadhi ya taasisi bado hazijaanza kutumia mfumo kwa sababu zao binafsi. Mfumo huu ukianza kuutumia, ndugu wanahabari, unatoa kila kitu, kwa maana kwamba uko wazi. Kuna baadhi ya taasisi hawapendi uwazi, lakini hata hivyo sisi hatuoni kama ni changamoto kubwa, kwa sababu sheria mpya ya ununuzi inaanza kutumika tarehe 1 Julai 2024. Kwa maana kwamba sheria hii inayoanza kutumika iko wazi. Mtu ambaye hatatumia mfumo tunampeleka mahakamani, na ile liability, kosa lile analopatikana nalo kwa kutotumia mfumo ni yeye binafsi, sio serikali. Na kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria yetu ni kwamba aidha atafungwa miaka 3 au atapaswa kulipa kiasi kisichopungua milioni 10 au vyote viwili kwa pamoja.
Bodi ya wakurugenzi ya PPRA imekuja Iringa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa mfumo wa NeST ambao ni mfumo wa ununuzi wa umma unaojengwa na Watanzania. Tumekagua, tumeona maendeleo yake ni mazuri, wamefika sehemu nzuri na kuna taasisi nyingi tu ambazo zimeshaanza kutumia mfumo. Kwa hiyo naziasa taasisi ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo ziendelee kutumia mfumo, sababu tayari umeshajengwa na unaendelea kujengwa. Lakini kama kuna changamoto yoyote wanatakiwa wawasiliane na PPRA ili kuweza kutatua hiyo changamoto.